Usikubali kutulia, pambania haki yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Wewe ungekuwa yeye unafanyaje? Wewe ungekuwa yeye unafanyaje? Yaani mimi nimetoka, niko safari, alafu nakutana tufungua simu yako, nafungua hivi, namuona mama mchungaji pale, cheti cha ndoa, amefunga ndoa na mbaba mwingine akiwa kwangu, sio yuko hata kwa mama yake, kwangu. Nasemaje hapo? Wewe ukiwa mimi unafanyaje? Unamuombea maombi mengi? Bwana asifiwe. Wewe ukiwa mimi, imekutokea kitu kama hicho, unafanyaje? Unamuombea sana au unafanya nini? Unamuombea sana mke wako aliyeolewa, unamuombea na mume wake waishi maisha mema. Nasema Bwana wabariki, maana imeandikwa mtu akichukua kanzu yako umpe na nini? Sasa unafanyaje? Nauliza tena, ikitokea hali kama hiyo unafanyaje? Unamfuata? Unamfuata nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Sio kumwombea. Ingekuwa sisi ni kama mama alivyosema, nilikuwa Muislamu nakuwa na wake wanne. Kwa mujibu wa lile andiko, achukuae kanzu yake mpe na joho. Na maana unao wawili, unamwambia rejea na huyu aliyebaki. Bwana asifiwe. Si uko rohoni? Sasa mimi Bwana amenipa ujumbe huu. Usikubali kutulia, pambania haki yako. Bwana asifiwe sana. Pambania nini? Haki yako. Twende tusome, twende. Kwanza tuzitazame ahadi za Bwana. Tuzitazame ahadi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Isaya 62:1. Soma Isaya 62 mstari wa kwanza.
Isaya 62 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni ahadi za Bwana. Bwana amesema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea. Pambania haki yako. Sasa wewe ambaye wakichukua mke wako unawaambia njoo uchukue na nguo zake alizoziacha hapa ziwasaidie, unisikilize vizuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana amesema. Sasa twende Isaya 62 hiyo mstari wa 6 mpaka wa 7. Songa mbele hapo tuone.
Mstari wa 6, neno la Bwana linasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona Mungu ameahidi kwa ajili ya Yerusalemu, alisema hata nyamaza. Kwa ajili ya Sayuni hata nyamaza. Sasa Sayuni ipo, si ndio hivyo? Yerusalemu si ipo? Si ipo? Siko Israeli. Sasa inakuhusu nini wewe mtu wa Kahama? Fuatana nami. Bwana asifiwe sana. Inageukaje Yerusalemu kuwa Kahama? Na wewe unageukaje kuwa Sayuni? Fuatana nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu yeye anasema ameweka walinzi juu ya kuta zetu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Lakini ili wasinyamaze, kuna jambo unatakiwa ufanye. Usipofanya watanyamaza. Bwana asifiwe. Amen. Watanzania wenzangu, kilio mwenyewe ukishikwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haijalishi umefiwa na yeyote umpendaye, na watu wanaona huruma.
Kwa ajili yako na wanahuzunika kwa ajili ya msiba uliokupata. Wengine wanafunga safari kutoka mbali kuja kukufariji, wakakuta wewe mwenye msiba unamwenya mwenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wanakuta unatabasamu. Karibu, karibu, karibu. Niliwahi kwenda msiba mmoja hivi. Mama akafiwa na mtoto wake kabisa wa kuzaa. Na mtoto alikuwa na kazi nzuri, najua mama anamtegemea. Nikaenda, moyo una huzuni, itakuwaje, itakuwaje? Najipanga moyoni, tamfarijije huyu mama? Raheli aligoma kufarijiwa, alikataa kufarijika. Kwa nini? Watoto wake wamekufa. Sasa naenda, mama huyu amefiwa, nafanyaje? Huyu mama atakuwa kwenye hali gani? Hey. Hey. Bwana asifiwe sana. Amen. Yaani nafika pale utafikiri mimi ndio mfiwa, yeye amekuja kunifariji. Karibu karibu. Yaani hata dalili kwamba amefiwa haipo. Kama huna matatizo ya akili utalia. Bwana asifiwe. Amen. Kama hujalewa pombe utalia. Mimi mama yangu alikuwaga mlevi kabla hajakutana na Bwana. Na alikuwa na machozi ya karibu sana. Yeye akifika tu kwenye msiba wa mtu yeyote, hamjui marehemu wala aliyefiwa. Lakini amefika tu hapo utaona analia tu. Mama, unalia, unamjua huyu aliyekufa? Hamna. Nikakutana na mtu mmoja, kazee kamoja kalikuwa kanaitwa Majeshi. Siku moja wakakuta kamekaa hapo kanalia tu. Majeshi nini? Pombe zimezidi. Kumbe analia amelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Sio kwamba ana uchungu, ni pombe zimezidi. Sasa wewe unaenda kwenye msiba alafu unakuta wenye msiba wanaserebuka tu. Alafu wewe ulie. Kama sio mlevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ili hawa walinzi wasinyamaze, ili Mungu mwenye uweza wote aliyetuahidi asinyamaze, kuna kitu cha kufanya. Hawa wana wa Israeli, ili Mungu awapiganie kila itwapo leo, hawatakiwi kunyamaza. Na ndio maana unaona wanaipigania haki yao kila itwapo leo. Huchukui hata hatua moja ya Myahudi. Huwezi. Huwezi, fuatilieni historia. Ukichukua hatua moja watachukua 200 za kwako. Wataipigania hiyo moja, watachukua na za kwako. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sasa sisi tumefundishwa, ni kweli mtu akitandika shavu hili una adabu. Sema tandika na huku tena liwe lenye nguvu kuliko hili ili niende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo wamama mmekuwa mnavimbia waume zenu nyumbani, pigania haki yako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa fuatana nami. Unajua ukienda haraka usiponifuatilia vizuri, tatengeneza wakaidi huko. Tatoka watu wanza tumeambiwa tupiganie haki yetu. Kuvaa vizuri ni haki yangu, kula vizuri haki yangu, kulala pazuri ni haki yangu. Sasa mume hata hana uwezo, analazimika sasa akaibe godoro akuletea ulale vizuri, ni haki yangu. Tena na maandiko, asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwani usomaji maandiko? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Unalindwa na andiko. Sasa andiko linaua, andiko linahuisha. Bwana asifiwe sana. Inategemea umelitumia katika mazingira gani na kwa wakati gani na kwa sababu gani. Bwana asifiwe. Amen. Pia ni vizuri tuelewe Mungu aliongea na watu tofauti kwa nyakati tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa jambo moja la kufanya ni hili hapa. 62. 62 hapa. Mstari wa 7.
Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hoja yetu iko hapo. Wala msimwache akae kimya. Ameahidi, kuahidi ni kitu kingine. Ndio maana mnakuta kwenye mikutano mingi ya siasa. Nilikuwa nafuatilia redio Kicheko, Wabunge mara nyingi wanaitumia ile redio, watu wanawabana maswali. Mheshimiwa mbunge, ulituahidi hapa itajengwa zahanati, iko wapi? Mbunge anatoa majibu. Mheshimiwa Rais alituahidi alipokuja hapa zitajengwa kilomita 3 za lami. Bwana asifiwe sana. Majibu yatolewe. Kumbe kuahidi ni kitu kingine na kutekeleza ni kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo tumekuwa na juhudi kukumbusha. Mimi nampenda kweli huyo mama. Nikimwahidi kitu na nikumbusha. Juzi akaniambia kuna baba mmoja mtumishi wa Mungu na mheshimu kweli. Ole wako umwahidi. Na kweli, kwani Watanzania wasemaje? Ahadi ni deni. Bwana asifiwe. Ahadi ni nini? Deni. Kwa hiyo ukiahidi tu umekula mkopo, lazima ulipe. Utakumbushwa. Bwana asifiwe. Asubuhi utakumbushwa, jioni utakumbushwa. Ukilala ukaamka unakumbushwa. Niambia utanunulia maji yako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini si inasaidia, eh? Unasaidia? Yule mwanamke aliyekuwa anadai ardhi yake, Yesu anatoa mfano, anakutana na kadhi dhalimu. Alikuwa hamchi Mungu yule kadhi, ana roho mbaya, hasaidii watu. Lakini mwanamke mjane akamwendea kila wakati akidai haki yake, kila wakati anadai haki yake. Mwisho lile jamaa likasema, kwa kuwa huyu ananijia kila wakati, sasa amekuwa kero, nimpe haki yake. Bwana asifiwe sana. Ili asizidi kunibuguzi. Yesu akasema, je, si zaidi sana Mungu kuwapatia, kuwatendea mema wale wanaomuomba usiku na mchana? Bwana asifiwe. Amen. Si tunaelewana? Amen. Umeanza kupata picha, eh? Amen. Soma, soma msomaji, soma. Mstari wa 7 huo.
Mstari wa 7 ndio inasema. Narudia. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani.
Tatizo kubwa la kanisa la leo, tatizo kubwa, nisikilizeni vizuri. Mtu anakuja mbele za Bwana kuomba, anaamini kabisa Mungu yupo na huwapatia thawabu wamtafutao. Anakuja tu asubuhi, anaomba, Baba, naomba unisaidie leo, sijui nitafanya nini, naomba Baba utende. Hey. Anatoka amemaliza, anaenda, anashinda huko, anasubiri Mungu afanye. Mungu asipofanya ndio ameenda jumla hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ameenda jumla hivyo, hana muda wa kurudi tena kumkumbusha Bwana. Biblia yako inasema tuombe bila kukoma, eh? Tuombe bila kuchoka, si ndio hivyo? Yakobo anasema na kule kuomba kwa bidii. Nikaona Watanzania wanasema bidii huvuta nini?
Bahati.
Bahati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na juhudi nyingi sana kutafuta hela. Fanya biashara, mjasiriamali atafanya biashara, amepata hasara, anaacha. Si anajaribu biashara nyingine? Si anajaribu, hata kama ameleta samaki akauza akapata faida nyingi, siku moja ameleta wameoza, anaacha. Si ataenda tena? Anajua Bwana atafanya. Wakulima hata kama mwaka huu mvua haijanyesha, yameungua yote mahindi, hawatalima mwakani. Bwana asifiwe. Narudia tena, hawatalima. Sasa sisi kwa nini hatutaki kurudi kwa Bwana kuomba? Kama mkulima yameungua na ameona yameungua, amepata hasara, mbegu amenunua za hela nyingi, amelipa watu wamelima, alafu yameungua, bado anajiandaa kwa ajili ya msimu mwingine, anarudi analima tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Isaya 43:3 hadi 6. Isaya 43:3 hadi 6. Twende.
Isaya 43 na mstari wa 3, neno la Bwana linasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako.
Hizo ni ahadi za Mungu. Twende.
Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako,
Atatoa watu kwa ajili ya nani? Tuendelee.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Oh, haleluya.
Mstari wa 5. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ningekuwa wewe ningemshangilia Bwana. Lakini kwa sababu hujaelewa, ndio maana hata huoni umuhimu wa kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaelewana tu. Bwana anasema ataiamuru mashariki itoe, si ndio hivi? Magharibi itoe, kaskazini itoe na kusini itoe. Nisikilizeni ili tuelewane vizuri. Tuiangalie vizuri hii. Tuangalie vizuri hii Sayuni inayoongelewa. Sayuni hii. Sayuni ni kitu gani? Bwana asifiwe sana. Twende Waebrania 12:22. Twende. Sayuni ni kitu gani? Alafu tutaangalia historia japo kwa kidogo tu ya hii Sayuni au Yerusalemu, huu mji wa Bwana.
Waebrania 12.
Waebrania 12:22.
Amen. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sayuni ni mji wa Bwana. Nisikilize vizuri. Sayuni tunaitafuta sasa. Leo ukienda kwa nchi ya wenzetu, ukifika utapelekwa Yerusalemu, mji mtakatifu, mji wa Bwana, mji ambao mara kadhaa ulivamiwa, sawa, na hekalu likavunjwa mara kadhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaelewana tu. Hapo wewe ulipo kuna watu wamekuvamia mara nyingi, iwe ni watu, iwe ni mizimu, iwe ni majini, iwe ni pepo, wakaingia ndani ya mfumo wa maisha yako na wakajimilikisha maisha yako na wakateka haki yako, wakachukua, ukabaki huna haki tena. Wanasema mnyonge hana haki. Wazungu walipokuja Tanzania hii mzee, tuseme wale wakoloni Waingereza, si waliwatawala wazee wetu? Wazee wetu walikuwa na haki yoyote? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyerere alilala usingizi. Silifika alitembea hata kwa mguu toka Butiama mpaka Mwanza. Mnaujua umbali wa pale? Ni mbali wapendwa. Kwa gari tulitembea sijui karibu lisali moja na nusu kwa gari kutoka Butiama kuja Mwanza. Sasa huyu mzee akatembea kwa mguu. Lakini mzee alipambana, kama angechoka tungepata uhuru mwaka 61. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tupate uhuru alipambana, alijitesa, alikubali mwili wake ukateseka ili tupate uhuru wa Tanzania. Mpaka ikafika wakati Waingereza wanakubali, sasa tunawaacha muwe huru mjitawale wenyewe. Mzee alikesha, mzee alihangaika, hakukubali kutulia. Wakati mwingine alishinda na njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende vizuri, tuangalie hii Sayuni, tuitafute tu vizuri ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaone na hawa Wayebusi walikuwa ni watu gani. Bwana asifiwe sana. Huu mji ambao umeitwa Sayuni, huu ni mji ambao huko nyuma ulikaliwa na watu wa kabila la Yebusi. Hawa Wayebusi ni watu gani? Hawa Wayebusi ni watoto wa Kanaani. Bwana asifiwe sana. Na kalikuwa ni kakabila kadogo kabisa, lakini wana nguvu, wana akili. Nilikuwa na tafakari nikaona kuna kabila moja Kongo wanaitwa Banyamulenge, kama mmewahi kusikia. Si unaona ni kakabila kadogo kadogo kabisa, lakini ni watu wana akili kweli. Hata saizi ukienda kule wanaongea Kiswahili utafikiri wamezaliwa Tanzania. Wengi ni wasomi.
Alafu wana mfumo hawachangamani. Nikasikia labda kama wamebadilika siku hizi. Siku za nyuma ilikuwa kijana ukienda kuoa kwao watakufanya kama Yuda alivyowafanya waliomuoa dada yake. Wasomaji wa Biblia wanajua aliwafanyaje. Aliwadanganya kwa sababu wale walikuwa wasiotahiriwa. Akawaambia sasa mje tufanye patano, tukubaliane ili tuelewane vizuri, tuwatahiri, mtakuwa na haki kabisa ya kuoa dada yetu. Wale wakalainika, kumbe alikuwa na akili, anawatahiri ili wawe na vidonda. Wakiwa na vidonda hawawezi kupambana. Wakaingia kwenye mtego, wakatahiriwa, akawaua. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Haka kakabila kadogo lakini ni machachari mpaka leo. Naongelea habari ya Banyamulenge, si ndio hiyo? Kongo si ni nchi kubwa sana. Mpaka hivi tunavyoongea na wewe wanasumbuliwa na watu gani? Uzuri nyewe mko rohoni kweli. Bwana asifiwe. Uzuri mko rohoni, hamfuatilii mambo ya mwili. Baba anasema kuna kundi linaitwa M23. Asili yao wapi? Hawa ni kabila wanaitwa Watusi, yani ni watu wenye asili ya Kitusi. Sasa hawa wanapatikana Kongo, wanapatikana Rwanda. Lakini ukienda Rwanda pia wamejitenga. Bwana asifiwe. Wewe ukiona tu pua ndefu na nini na nini, lakini wao wanajuana, hawa Wanyamulenge, hawa hivi. Niliwahi kuwapa ushuhuda. Tukiwa na mchungaji Pascal akatupa ushuhuda, tulikuwa na mzee huyu. Sasa siku moja jamaa wamepanda kwenye basi wakiwa safarini wanaenda huko Kigali. Jamaa sasa basi kwenye basi mlikuwa watu wangapi? Anasema peke yangu. Basi lote ulikuwa peke yako. Hata dereva hayupo. Kumbe anamaanisha alikuwa peke yake, yani yeye ni Mnyamulenge, hawa wengine. Bwana asifiwe. Amen. Unajua waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Si ndio hiyo? Mnaweza mkaitwa wengi lakini akateuliwa mmoja. Watumishi wanaweza wakanielewa vizuri. Kwenye interview si wanaitwa watu hata 10,000. Nafasi si ziko 200 tu. Si ndio hivyo? Waitwao ni wengi, wateule. Sasa hili jamaa linajua liteule ni lenyewe tu. Yaani yeye ndio mtu, hawa wengine ni sawa na nyani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa haka kakabila haka Wayebusi hao ndio waliokaa hapa mahali panaitwa Sayuni. Waliingia kwenye huo mji, wakauteka huo mji na wakatengeneza ngome. Ngome na ikaitwa ngome imara. Yaani tafsiri ya Sayuni ni ngome imara. Kwa hiyo walijivunia, maana wamejiimarisha pale ili asitokee mtu atakayejaribu kukomboa ule mji. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wayebusi wakatawala hapo, wakaishi hapo pamoja na wenyeji. Sasa hawakuishi kwa amani. Kwa nini nakumbuka Kongo? Wafuatiliaji wa habari mpaka leo Wakongo wanateseka. Kila walipofika M23 wanaua watu hovyo, wanabaka watu hovyo, wanaonea watu. Si ndio hivi? Watu wanachinjwa ovyo ovyo. Hata juzi juzi wako kwenye mkutano wako wenyewe wanalipua watu hapo hapo. Kwa hiyo wanaishi maisha ya shida, nchi ya kwao, lakini wanateseka. Hawa watu wameingia, wanawamiliki, wanawatawala. Kuna kabila moja la Wahutu, mimi nilibahatika kukaa Burundi miaka miwili nikajifunza. Asili ya Burundi ni Wahutu, lakini walikuja Watusi wakaingia kidogo kidogo, na wao walikuwa na mifugo yao. Wanasema walikuja wanafuata mto Nile, wakatiririka mpaka wakafika pale, wakaanza kujimilikisha ile eneo. Sasa wao ndio wakasomesha watoto wao, watoto wanapata elimu, nafasi nzuri serikalini za watoto wao, nafasi jeshini hivyo. Ndio maana mnakumbuka Burundi ilipokombolewa baada ya Wahutu kuamka na wao wakajua kushika bunduki. Siku za nyuma walikuwa wajui, wanaogopa, hata libunduki wanaogopa, lakini walipojua wakaanza kuipambania nchi yao. Ilifika wakati ilibidi wakae mezani wakubaliane.
60% jeshini wawe Wahutu, 40% ili kabila dogo la Watusi. Bwana asifiwe sana. Lakini mpaka walipokubali kupambana, kwenye mapambano hakuna kulala mwanangu, ni kupambana. Kama wangekataa kuingia kwenye mapambano, kama wangelizika, mpaka leo wangeendelea kutawaliwa. Lakini leo Wahutu wa Burundi wana amani mpaka leo. Aliyeko madarakani si rais Mhutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani ilikuwa haiwezekani, haiwezekani mtu kukalia kiti cha rais. Nisikilizeni vizuri. Lakini hawa walipopambana, sasa tusome, twende tusome hapo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome vizuri hapa, tutaona Yoshua 15, Yoshua 15 mstari wa 63 anasemaje? Yoshua 15:63.
Yoshua 15:63, neno la Bwana linasema, tena katika habari ya Wayebusi, hao wenye kukaa Yerusalemu, wana wa Yuda hawakuweza kuwatoa, lakini hao Wayebusi walikaa pamoja na wana wa Yuda huko Yerusalemu hata hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale watu waliendelea kukaa, walichangamana, ila hawa ni wanyonge, hawa wenye nguvu. Huwezi kumfanya chochote huyu. Mimi nimekaa Burundi wapendwa, nilijifunza vitu vingi sana. Siku za nyuma ilikuwa Mhutu hana haki, ardhi nzuri ya Mtusi. Lakini mapinduzi yalipokuja, mabadiliko yakatokea. Si mnaona hata tukiondoka huko, si mnakumbuka Afrika Kusini? Si mnakumbuka Zimbabwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mugabe asingepambana, si wazungu wangeendelea kuishikilia ardhi yote nzuri? Ardhi nzuri yote mali ya wazungu wa Afrika Kusini. Kama mzee Mandela angekubali kutulia tu basi akarelax, wa Afrika Kusini wangekuwa na ardhi nzuri leo. Maana ardhi yote ilikuwa imeshikiliwa na wazungu. Lakini mpaka leo si wazungu wako Afrika Kusini? Bwana Yesu asifiwe sana. Si wanaishi na wenyeji? Sasa ndivyo ambavyo wanasema hapa, hawa wana wa Israeli wakawa pamoja na hawa Wayebusi. Lakini nini kilitokea? Bwana asifiwe. Nini kilitokea na nini kanisa la leo tunapaswa tufanye? Nimesema kuna vitu au roho zimeingia kwenye mfumo wa maisha yako na zimeutumia mwili wako kukutawala. Kila unachotaka kufanya hufanyi, usichotaka ndicho unaamrishwa ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wameharibu maisha yako. Yaani unapambana, unahangaika kutafuta hela, unapata hela, huwezi kula hizo hela. Sasa huli vipi? Umepambana, labda umefanya hata kazi kwa wafanyakazi, mwisho wa mwezi mshahara unafika tu, mtoto anaumwa hoi, unalazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile hela anakula nani? Bwana asifiwe. Hizo hela anakula nani?
Hospitali.
Hospitali ndio wanakula hizo hela. Ndio maana unaona wauzaji wa maduka ya madawa walio wengi wana maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Wafanyabiashara za dawa za binadamu walio wengi ni matajiri, wana maisha mazuri. Kama hii tu niliwahi kwenda kuuliza dawa fulani, sehemu moja inauzwa shilingi 500, sehemu nyingine inauzwa shilingi 1500. Dawa hiyo hiyo, kidonge hicho hicho, hapa 500, pale 1500. Kwa hiyo huyo akiishiwa 1500, si ananunua tu hapa kwenye 500, anakuja kukuuzia wewe, si anakula buku hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepambana, umehangaika, umeshinda juani, unatafuta hela, unapata tu, unarudi, mtoto homa amechemka, ndio niende kwa dokta, tayari hela zinaenda. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Nyerere akasema Watanzania lazima tupambane na maadui wangapi? Watatu: maradhi, ujinga na umasikini. Roho ya ujinga ikiingia katika mfumo wako inaharibu. Roho ya magonjwa ikiingia inaharibu. Bwana asifiwe. Umasikini, roho ya umasikini, uharibifu. Kila unachofanya kinaharibika. Kumbe adui ameingia.